Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana kwa social media platforms na ni vile hatuwezi kuyazuia. Wana HAS_BILLION amekuwa akiuliza zaidi kulingana na post ambazo tunaziona mitandaoni baina ya Aunty Ezekiel pamoja na Moses Iyobo. Swali ambalo nimelipokea kwa mara ya kwanza, hivi Aunty Ezekiel na Moses Iyobo ni nani ambaye amempenda mwingine kwa ndani kabisa? Aunty Ezekiel pamoja na Moses Iyobo ni nani ambaye amempenda mwingine kuliko mwingine? Yani nani ambaye amependa baina ya hao watu wawili? Aunty Ezekiel ndo amependa zaidi ama Moses Iyobo ndo amependa zaidi? Of course story zote zimeanza mara baada ya discussion ambayo ilikuwa inaendelea hapa HB Media. Watu wanasema Aunty Ezekiel ameposti video ambayo inamuonesha akiwa anamshikashika vile Moses Iyobo, na ni video ambayo mnaweza mkawa mnaiona pia kwenye hii video. Oh yeah. Swali moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni na HAS_BILLION nilivyoipata ningesema ni lazima wana HAS_BILLION wote waipata hii story kwa undani na watuambie ni kwa namna gani. Nime take time kuweza kwenda kwenye account mama zaidi ya Aunty Ezekiel pia kuangalia kuna posti gani za mahusiano ili niweze kutambua kama maybe Aunty Ezekiel ndo ambaye amependa zaidi kuliko Moses Iyobo ama Moses Iyobo pia amependa kuliko Aunty Ezekiel. Sasa nilichokutana nacho kwa upande wangu nimeona kwamba hapa Aunty Ezekiel anaposti sana Moses Iyobo na karibia kila anachokifanya kwa upande wake anaonesha mapenzi ambayo ameyapata kwa Moses Iyobo. Ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikijitokeza, lakini pia ni moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa social media platforms, na ni moja kati ya mambo mazito ambayo we cannot even speak of. Yani hatuna namna ya kuweza kuelezea kwa sababu ndo hivyo tena, ni mahaba. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Aunty Ezekiel anaonekana ku fall in love kwa Moses Iyobo kiasi kwamba anashindwa kujizuia hata kwa social media platforms. Ana upload, anaposti, anafanya chochote kile kwa sababu ndo mapenzi bwana. Hebu niambie kwa upande wako, Aunty Ezekiel na Moses Iyobo ni nani ambaye unahisi ana mapenzi kuliko mwingine kwa mwenzake?
Design kama inakuja inakataa hivi.
Inakuja inakataa hivi.
Yo, naitwa Nicky Nyash, ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo ya Tango ambayo nyimbo yangu imechukuliwa na Brother Omi. Tuungane wote kwa pamoja kuangalia HBTV. Design kama inakuja inakataa hivi. Yeah, usikose.